Hii habari ya mimba lazima mpambane nayo. Haiwezekani miezi miwili mimba 12. Hizo ni za shule hii au ni shule ngapi?
Hizo kwa tarafa.
Mna shule ngapi? Kwa hiyo kwa kila mwezi kuna wastani wa mimba moja kwenye kila shule. Ni jambo la hatari. Lazima mfanyie kazi. Na watu wote wenye mchezo wa kuvizia watoto wetu wa shule wasakwe. Pigeni kura ya maoni. Wasakeni, watafuteni, washughulikieni wote. Kama ni bodaboda, kama ni wanakijiji, shughulikieni hii tatizo. Tunataka watoto wetu wa kike wasome. Na nyie mna vielele mno. Ukiitwa tu Mwajuma njoo, unajichekesha chekesha. Mkipata mimba mtakuwa maskini daima. Kama uniform tu ya kukuleta shule, mzazi wako anahangaika. Leo ukamzalie na mjukuu, na wewe mwenyewe mtoto, na wewe una mtoto unampelekea mzazi, mtapambana na umaskini kwenu? Lazima muwe na ndoto. Unanielewa? Lazima muwe na ndoto za kufika mbali. Sio mnajichekesha chekesha tu na nyinyi huko mnafikiria ni maharage hayo. Kwa hiyo endelea kusimamia nidhamu mkuu wa shule. Na wakuu wa shule wote waambie, mtoto yoyote atakayeonekana anajichekesha chekesha kwa bodaboda, ana mahusiano wakati yeye ni mwanafunzi chini ya miaka 18, muwe wakali kwenye nidhamu. Kali kabisa. Na adhabu nzuri mtoto ambaye anakiuka nidhamu, wala msihangaike kufukuza. Yeye na familia yake wapewe adhabu ya kuleta matofali kwa ajili ya kujenga hosteli pale. Yale makosa madogo madogo yale, piga adhabu, familia ilete tofali. Nawapa siku 7. OCD, kusanya wazazi wote ambao watoto wao hawajaripoti baada ya siku 7. Kusanya wote. Hapa kuna mimba nyingi, ubakaji mkubwa kwenye tarafa hii. Na viongozi nyinyi mpo, nataka kupata mkakati wenu baada ya siku 7 jinsi ya kukabiliana na mimba na ubakaji kwenye tarafa hii. Mmeshindwa hata kupanua hostel, watoto wanakaa mtaani wamejipangia pangia, wanawindwa na bodaboda, wanawindwa na bajaji. Mna benki ya matofali, mnayo matofali, mnashindwa nini kupanua hostel watoto wote wa kike wakae hostel? Na hapa miezi 6 nataka hosteli ipanuliwe, watoto wote wanaokaa mtaani kwenye hosteli za uchochoroni zisizokuwa hata na sanduku la barua, zisizokuwa na uangalizi, bodaboda ndio wanafanya humo makazi yao, bajaji wanawapa mimba watoto wetu. Nawapa miezi 6, nataka hosteli iwe imepanuliwa hapa. Vinginevyo nitawafagia viongozi wote wa hapa, hata wote mtakuwa hamtoshi. Wote. Nataka niwaambie ukweli. Mazombe, Mazombe kwenye makaratasi yangu ya taarifa zangu, mimba, ubakaji, Mazombe ni maarufu sana. OCD inasema uongo? Mazombe, Mazombe, nyinyi mmerogwa? Nyie viongozi vipi? Mnaniambia bodaboda, bajaji wanawinda watoto, kwa nini msipanue hosteli? Mtendaji wa kata upo, ita vijiji vyote, benki yenu ya tofali mchangie, itafutwe mifuko ya simenti tujenge, tupanue hosteli hapa.